Hii ndio Tumbuju. Huu mwembe unaitwa mwembe matanga. Hapa wazee walipokuwepo hapo wa zamani hao, mifupa yao imekwisha kabisa. Walikuwa hawana shule, hawana kitu chochote, walikuwa wanalima mihogo na minazi, wanaenda kukivua kule, wakipata tasi wanatia katika mihogo, wanakula, wanalala hapa katika mwembe hapa mpaka ikapatikana jina la Tumbuju. Ikaambiwa tumbo juu, Tumbuju, lakini tumbo juu kwa sababu wameshiba. Kwa hivyo nikufahamisheni hivyo kwamba hii ni asili ya hapa. Kwa hivyo mkuu wa wilaya, tunashukuru sana na timu yako kuja kwa kunisikiliza mzee. Nimekuja kama mzee na nashukuru umenipokea vizuri na tumezungumza vizuri na umeniahidi nije kwamba utakuja siku ya Jumanne. Mimi nikawaambia watendaji na mimi nilikwenda kuwaambia, lakini kwa bahati mbaya kwa ambayo ulituambia kwamba shida uliyoipata na sisi tumeiona, tumesikia, tunakusamehe, lakini tu kwamba uwe makini sana katika hili tunalojua hapa. Najua kwamba mkuu wa wilaya jambo hili lilianza kutia mbinu, labda wewe mkuu wa wilaya wa tano sasa hivi, uwe jambo hili kwako gumu kweli, tena litakuwa gumu kweli kweli, kwa sababu hulijui, tunafahamu sana, lakini Mwenyezi Mungu atakuja, atakujulisha na sisi atatujulisha, na Mwenyezi Mungu atatengeneza haki. Hilo ndio habari yetu. Kwa kuwa umekuja hivyo, wananchi ndio hawa, ni mpakani wetu, sio mwezeshaji, mpakani wetu sisi na wazee wetu. Yeye yuko hapa, basi yuko hapa na wazee wetu wako hapa, ni mpakani wetu. Lakini mambo yalitokea kwamba imekuwa hii nchi yote yake yeye. Kwa hivyo ndio maana nikakwambia uje mkuu wa wilaya uone mwenyewe, usisikie tu kwamba iko hivi iko hivi. Kwa hivyo huo ndio usimu wangu. Asalamu alaykum.
Usiku kumekuwa salama na leo kuko shwari. Ujumbe wa pili, mkurugenzi wa maendeleo hawamtaki hapa. Naongopa tume miguu kaja na gari yake, lakini laiti angekuja yeye leo angejua kwamba watu sasa hivi hawamtaki hapa. Lakini baba siku zote, mtoto siku zote akitokea baba yake kaja, anaficha unguni, kola kuku anaficha wana mawe katika ardhi ya wananchi kwa fahari na kutumia gari la mwekezaji na kapandia Mbau Salim. Mawe hayo yapo katika mashamba yao, kitendo ambacho kwa mujibu wa taratibu za ardhi ya mwaka 1995 serikali ya kijiji ndiyo inayo mamlaka ya kutoa taarifa kwa wananchi, kifungu namba 1 1 1 2 nanukuu. Kwa maana hiyo mawe yote tulipomuuliza yanawekwa, serikali ya kijiji hawatambui. Mwenyekiti tumemwita na leo yuko mbele yako hapo, katuambia hatambui. Tukamwambia we hutambui vipi na we ndio mwenye mamlaka, hiyo ndio watu wako, we hutambui, atatambua nani? Saba tukamwambia wananchi, sikilizeni, kuweka jiwe kwenye shamba la mtu kesi namba 1 kwa mujibu wa taratibu, bila mwenyewe kumjulisha. Unaona, sisi wananchi tuna nafasi yetu, mawe haya kuyaondoa. Tunayaondoaje? Tunayaondoa kwa ushirikiano na hao walioweka, na leo umekuja ndio tunayaondoa leo, na kama aliondolewa juzi ndio naendelea. Lakini kitendo hichi haikushiriki, kitendo cha kutokuwashirikisha serikali kimetufanya kwamba tujue hatuna serikali. Kawekwa tu boya hakuna upo nao karibu. Hiyo ndio tuhuma yetu ya kwanza.
Nizitaje au zote au nikae?
Naandika
Mmenikubalia?
naandika.
La pili, sisi kuna mwekezaji ambaye mnamkubali. Ndani ya mwekezaji huyo ana gari lake, anapita kwa mashambani mwetu kwa fahari zote, kwa mikogo yote na manjonjo yote na nyodo anamalizia na kutamka kwamba mashamba haya ni mali yake. Umeelewa? Anaitwa nani? Jina lake mwekezaji. Au sio? Nilichomshirikisha. Inawezekana nyie mna jambo zuri sana mnalifanya, liko mbali sana, sisi hatujafikia, lakini hamjatujulisha. Sasa ukikukuta kule unatoa shingo, unaona huyu mtu anafanya nini huku? Umeelewa? Hivyo jamani, kama swala la upimaji wa serikali ndio lazima mtumie gari lile jeupe. Hamna mkuu wa wilaya, hakuna magari ya serikali wilayani, hakuna mheshimiwa, si hapo ndio lile bora sana. Jamani, natupa question mark, kuna nini? Na askari wako kutuchukua kuambia wananchi kama mtu kampa ujauzito mama watoto wangu, anabaki mwanangu, au sio? Au si kweli? Mimi mwenyewe mtoto
Mila za pwani.
mila za kwani za bara si wako, hata kama umeoa. Haya, na mama akienda akimkuta mtoto anafanana na mumewe, asemi kama mwanawe, nasema amuoa lini? Ndio ilobakia. Sisi tumeamua kuambia wananchi wang'oe. Yaliingia bila taratibu na yaondoke bila taratibu. Saba, kuunda kwetu tume, usije mkafikiria tumewashtaki. Hapana. Kuunda tume maana yake tuwe karibu na nyinyi katika kipindi hiki cha uchaguzi unaokuja. Mtatupotezea jibu wenzetu kimujibu wa taratibu ya chama tawala. Sawa? Tumeunda hivi mtu kupata ufumbuzi mapema sana na muweze kumwaga radhi kwetu. Na kuanzia sasa mpaka wabunge mwakani. Mbona hamjatujulisha? Chuma namba 6 tunakuletea tena. Mwaka 2021 Yeu na grupu lake wamepima mashamba yetu kwa nguvu zote, hata kupigwa watu mateke,
Mwaka gani?
yamepimwa 2021.
Mwaka gani?
2022 waja kuweka hati milki mawe, tukiwauliza wanatoka mkoani. Unaona? Bahati nzuri Mungu si asumani. Yeu mimi nimesoma kwa Iringa, Kifunda Technical Secondary School. Muhehe namwambia geweka mwenyewe, haya mawe unayaweka kwa lengo gani? Ananiambia tunarasimisha. Ndio mie bila kuambiwa. Unaona? Kweli unarasimisha mali yangu, lakini ndio hata uniambii. Tukakiri kabisa mashamba yetu yamepimwa. Naomba kuambieni mashamba yetu yamepimwa. 2021, 22 wamemaliza. Mpaka leo hatujaletewa ile rasimu kwamba yamepimwa, yana dira kadha kadha, hajaleta mpaka leo. Na sasa hivi imeingia sitofahamu, kweli sitofahamu. Saba, tuhuma ya tano. Unaziandika mheshimiwa?
Naandika.
Sisi jirani yetu sio Utumaini Plantation, sisi Chunguruma. Jirani yetu sisi ni Kigomani Plantation. Sawa?
Lakini inaonekana yule na Kapanja anatuambia huku kote mipaka ya Utumaini. Naongopa jamani, naongopa jamani, nimepata wapi hiki? Kesi ile ndio imekuwa balaa kwetu. Hatuelewani, hatutafunani, hatuongei. Hata ukifika nyumbani unaambiwa hivi, tunahamia wapi? Hapa ndo tunaondoka. Shamba hili la Utumaini, kuna mtu anaitwa mwekezaji, msimamizi wa mali za Utumaini, kwa nyudo anazozifanya. Mheshimiwa usalama, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya usalama na wa wilaya, naomba tafadhali mwambieni yule mtu anaweza akatoa vifo vya wanadamu wakibadilika. Wanadamu wanabadilika. Hakuna mtu ambaye anaolewa kwa sherehe kama mke wangu mpendwa. Basi siku tatu balaa. Na ukiziangalia picha za zamani, anakuambia picha na zishapigwa tu hizo.
Ninaomba radhi mimi mwenyewe kwa sababu hili vuguvugu halijaanza leo. Hili vuguvugu limeanza tangu mwaka jana mwezi wa 3, na ofisini kwangu lilikuwa limefika. Lakini katika mambo ambayo nilikuwa najiuliza kwamba nikimbie kwa wananchi, nilikuwa najiuliza nikienda kwa wananchi nawaambia nini? Na ndio maana sijaja mpaka leo nimekuja. Swala hili lilianza kwenye shamba la Utumaini kama ambavyo mzee wangu hapa alisema. Shamba la Utumaini lina historia ndefu sana. Mwaka 1947 aliyekuwepo ni mzee Kasim, najua. Ana huyu ya 33 kama sikosei. Mzee Kasim alikuwepo. Mwaka 47 lile shamba lilikatiwa hati miliki ya miaka 99, ambayo miaka 99 inaisha mwaka 40 na ngapi? Mwaka 46, 2046 ndio miaka 99 ya Tumaini ile itaisha. Kwa sababu hiyo lilitembea kutoka kwa Mjerumani likaenda kwa Mwingereza, likaenda kwa Wahindi, sijui Waarabu, Muhindi, mpaka likaja likarithishwa, likanunuliwa na mjukuu huyu anaitwa, lilikuwa la Fazal Banji. Kina Murji ambao leo ndo wamiliki ni wajukuu, ndio wakaja kununua na ile hati miliki wanayo. Kwa maslahi ya umma, serikali ikataka kulinyang'anya lile shamba. DC wenu sikuwepo hapa. Hizi ni story nimepewa. Ikataka kulinyang'anya lile shamba ili wananchi waweze kuishi, wenye mashamba yao waendelee kuwa na mashamba yao, familia zinaongezeka, watu watanuke na tupate maeneo. Yule bwana ameenda mahakamani miaka mingapi? Ni 10 au mingapi? 10? 10 na miaka 10 na. Lakini wakati anapambana mahakamani tayari hati ile ilishabadilishwa ikaandikwa ya rais, jina la rais na sio la Murji tena. Chombo cha mwisho kinachotoa haki Tanzania, nchi ni ya utawala wa sheria. Mahakama ikasema taratibu hazikufuatwa, rais amedanganywa, shamba lirudishwe kwa mwenyewe. Hukumu ya mahakama ikaja sasa ikanikuta mimi ndo nimefika. Kwa hiyo nikaingia na tatizo kubwa. Mwaka jana mwezi wa 3. Kuanzia mwaka jana mwezi wa 3 mpaka mwaka jana mwezi wa 11 ninaongea na mzee Murji kuhusiana na wakazi na shamba la Utumaini ambalo sasa tukitoka huko ndo tutahamia huku Chunguruma kuona panafananaje. Mimi sijawahi kulitembelea kwa kweli. Kama nimepita barabarani naambiwa hii ni Utumaini, basi sijawahi kuteremsha mguu wangu pale. Wala kwenye hili shamba hapa panaitwaje? Kigomani. Sijawahi kufika zaidi ya kuja kwenye mwalo hapo Tumbuju. Lakini mimi nilisema sina sababu ya kwenda kwenye mashamba, mimi sio bwana shamba. Ninachojua ni kimoja tu, kuna wananchi wangu wanaishi humo ndani. Na mimi ndipo niliposimama.
Na watanilipa nazi zangu walizokula kuanzia mwaka gani. Nikawaambia nenda mahakamani, kawashtaki mmoja mmoja. Tukaenda, akarudi chini, moyo ukatulia, kwa sababu naye anawashauri. Huenda wanamshauri vibaya, huenda wanafanyaje. Akatulia, akarudi chini, sasa tukae. Nikamwambia neno moja tu. Pamoja na kwamba tutakukabidhi kama ambavyo serikali, mahakama inataka serikali kukabidhi, tutakukabidhi shamba lako. Tutakukabidhi shamba lako, lakini wananchi wangu, mimi sitaki kujua hii ni Utumaini, sitaki kujua hii ni Kigomani, sitaki kujua hii ni nini, nataka kujua wananchi walioko ndani na wafanya nini. Tunaweza kuwabeba tukawajengea kijiji kingine? Hati haiwezekani. Sasa kwa hekima ya yule mzee tulienda mpaka tukafika mahali pazuri. Lakini sasa baada ya kufika mahali pazuri, nikawa natakiwa sasa nije kwa wananchi kufikisha habari ambayo sio mbaya sana, angalau mna cha kusema. Lakini nikaona hekima ya kwanza, nyinyi wananchi viongozi wenu ni hawa mnaoishi nao. Nikawaita wenye viti wa vijiji wote, nikawaeleza, nikawaambia ndugu zangu, tumeenda mahakamani, tulikuwa tunatumia nguvu, ukatili, ukorofi na kila kitu, tumepigwa. Hapa kilichobaki unyenyekevu na hekima. Waambieni wananchi, shamba la Utumaini lina hati ya mwaka 1947, na nikienda kisheria tutawauliza nyie, kila mmoja atuonyeshe hati hata ya kimila tu ambayo imeandikwa na mtendaji wa kijiji. Unaweza kukuta watu hawana, lakini yule ana hati atapewa haki. Kwa hiyo waambieni wananchi, tumepigwa, tumeshashindwa. Lakini baada ya kushindwa tumeongea na yule mzee, naye anasema amezaliwa Mafia, kwa hiyo Mafia ni ndugu zake na yeye hataki kuwaumiza wa Mafia. Kwa hiyo tufanyaje mzee? Nikamwambia vile vijiji vyangu vile ambavyo viko pale tusiviguse, tuache wale wananchi waishi. Akasema sawa, mimi nitaacha waishi, nitawaongeza na eneo ili wakizaliana wakakuwa wapate pa kwenda. Nitawaongeza na eneo kidogo kwenye kitongoji cha Gonge, sijui Chunguruma, sijui wapi, sijui wapi. Sijawahi kufika kwenye haya maeneo, lakini najua watu wangu wapo. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nimekuja, hii kesi hapa inafanana na ya huku. Upandaji wa beacon nimeambiwa mwaka 2021 wizara iliagiza beacon zipandwe ili mipaka ijulikane sawa sawa, na wanapopanda beacon sio kwamba ndo wanagundua siku hiyo pa kuweka. Tangu miaka hiyo tayari kulikuwa kuna alama coordinates zinaonesha kwamba kutakuwa na beacon wapi. Ndio maana hata ukiitoa kesho wakija wanatafuta wanapata pale pale walipoweka. Teknolojia mzee unafahamu, si ndio mzee Kombo?
Yes.
Kwa hiyo sio kwamba wanaleta mpya. Wanakuja kupanda. Lakini katika kupanda mnapanda ili nini? Tufahamu mipaka. Mkishafahamu tunafanyaje watu wangu? Mimi nikaingia nao makubaliano ambayo yanaweza yakatusaidia kwa kiasi kikubwa, na kiasi kilichobaki tutatafuta namna ya kutusaidia pia. Kwa eneo la Tumbuju hili hapa Tumbuju hapa, mzee Kasim,
Ndio.
nimechukua ramani leo kuambia hapa nataka nione mwenyewe kwa sababu mimi sijatembea sana hapa, sijui. Ila naambiwa kuna mto unaitwa mto nini huu?
Saburi.
Saburi. Mto Saburi uko wapi kwa hapa? Huko Kigomani huko sio eh?
Kule mbele baba.
Kule mbele. Kuanzia mto Saburi kule.
Ndio.
Kuanzia mto Saburi pale. Tukirudi hivi mpaka hii Chunguruma yote hii. Yule bwana amesema hilo eneo naipa serikali. Serikali ni nani? Serikali ni nyinyi.
Ni mimi moja.
Si ndio?
Ndio.
Wewe si mmoja wapo?
Ndio mimi hasa.
Hey. Wewe eneo la serikali la kwako.
Ndio mimi. Ndio tupewa.
Sawa?
Tumepewa.
Ndio.
Atupiga makofi hiyo.
Hata makofi hamna jamani.
Hatua moja hiyo.
Kwa hiyo mwalo wangu wa Tumbuju hautaguswa. Nyumba zetu hizi hazitaguswa wala ile shamba halitafika, kwa sababu yule hati inaonyesha hivyo, lakini wanapopanda beacon wanatengeneza hati nyingine ambayo itakuwa sasa hiyo ndio imeboreshwa, tunafuta ile ya mwanzo, abaki na kule kuanzia nani kwenda kule, huku anaiachia serikali. Serikali ni wananchi.
Mnafikiri serikali mimi nitachukua ardhi niondoke nayo? Si maana yake nitaambia jamani, jengeni nyumba ya bati. Tunaelewana?
Hapa tumekupata.
Hapo mmefurahi. Kwa hiyo ishini kwa amani.
Alhamdulillah.
Ishini kwa amani kabisa. Hakuna mji uliojengwa hivi ambao tutaenda kubeba watu kuwatoa. Hiyo nimefanya mazungumzo na yule mzee kwa miezi 9 mkiwa hamjui ninachokifanya. Namshukuru Allah katika ugumu niliokutana nao, basi hapa naye amenipa hatua. Sawa jamani?
Tunashukuru kwa hilo.
Kwa hiyo tuishi kwa amani. Zile beacon ambazo walikuwa wanapanda zisiwape pressure. Mzee Kombo, zile mlizongoa nyewe rudisheni, hamna shida.
Naam. Ah, kweli. Kwanza asante kwa kuniambia hilo jambo. Lakini asante tumepokea. Asante tumepokea.
Inshallah kaa mzee wangu. Hakuna shida wala msiogope beacon. Sasa baada ya hapo sasa kuna watu wanaweza wakawa wako pale Zaburi kuingia ndani. Si ndio jamani? Sasa wale pia ni watu wetu. Katika eneo hili tulilopewa serikali, maana yake ni hiyo kwamba sasa mtu asije akaanza kutanuka tu atafuta eneo. Eneo la hapa sasa hivi halinunuliwi wala haliuzwi wala halitanuliwi. Jenga nyumba yako tu kama hivi, ukitoa nyasi weka bati.
Sasa.
Mpaka tumalize huu mchakato. Tuende kule sasa na hii tume yenu mliounda, na mimi nitaunda ya kwangu. Kama nikiona siundi nitaingia mwenyewe porini, nitatembea na mguu kuangalia hizo nyumba, kuona kila familia ilivyokaa mwenyewe.
Ah, asante sana.
Wewe ni mzee nani? Mzee Kasim. Naandika hapa, tunaangalia nyumba yako, tunaangalia nini, alafu tutajua sasa tunafanya nini baada ya hapo. Lakini hiyo ni hatua ya pili. Kwa hiyo ya kwanza kubwa ndugu zangu ni hii. Ya pili inakuja. Na inakuja, tumechelewa, ni kweli tumechelewa. Lakini nimechelewa kwa sababu nilikuwa napigana watu wangu wabaki. Kwa hiyo leo naongea na ninyi, sasa nitaenda kuongea na wananchi wa Gonge. Na ile Gonge yetu na yenyewe ile tunailinda yote. Huyu ndugu amekubali kwa moyo mmoja, wananchi watakaa pale, lakini atatuongezea eka kadhaa ili jamii inapokuwa isiingilie shamba tena. Itanuke kukiwa na maeneo, na maeneo haya anaipa serikali. Kwa hiyo serikali itajaribu kuyalinda. Hapa kuna msikiti wetu pale, hakuna mtu ataingia, hakuna atagusa. Jengeni msikiti vizuri. Sawa ndugu zangu? Hakuna tatizo katika hilo. Sasa kilichobaki ndugu zangu, mimi hizi hoja zako mzee nikizijibu zote zitasumbua sana, lakini sasa mimi nasema moja tu nilichokuwa nataka kujua, wananchi wangu wanabaki vipi? Hilo ndio nililokuwa nataka kulifahamu. Haya mengine mapungufu ya kibinadamu, na sisi wote ni wanadamu. Chuchu kupanda gari ya yule mzee, mapungufu ya kibinadamu tu, achaneni nayo. Sawa jamani? Mwacheni tu kama akiamua kupanda, lakini isiathiri maisha ya watu. Sawa jamani? Na mkurugenzi amesikia, atakuwa anampa gari bana halmashauri, gari ipo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jamaa ambaye tunamchukia sana Al-Nur, hata Salim, tumwombee dua kwa sababu
Ah, Salimu tumwombee. Salimu tumwombee. Unajua hatumuombei Salimu.
Sawa sawa sawa.
Na ikiwezekana muondoeni.
Mimi haya ni maombi yangu. Haya ni maombi yangu. Yes, amenitukana na mimi leo atajua kwamba mimi sikae kwenye mfuko wa mtu.
Tukizaliwa na wazee, ina maana wazee walikuwa wanajua kwamba walikuwa wanakaa katika eneo ambalo si lao. Hili ndio tatizo kubwa linatupa tabu.
Huenda walikuwa hawajui.
Inawezekana hivyo, lakini ikiwa mzee Kasim ana miaka 91, mimi babangu alikufa ana miaka 75, sababu Kibao akiwa mbunge mwaka 75, kakaangu yeye akiwa tayari ameshafariki 74. Mimi anachapa nasoma. Sasa hili jambo linakuwa sasa linatutia hasira. Halafu la pili, mkuu wa wilaya, kwa nini awe Salum kama wakala wa kuweka mawe? Hili linatutia shaka. Serikali ina watu, ina taasisi, awe Salum, kwa sababu Salum mara ya kwanza alianza kufyeka kwenye shamba langu mimi. Nikamchukua polisi kata kabla bwana kiongozi hajafika pale, tukaenda tukapiga picha eneo alilokuwa analima, akaacha, akaenda sehemu nyingine katikati yangu tena, na mimi sipakani naye kabisa. La tatu, kuna mkataba ambao huyo Alnuru anaona Kapanje aliyokuja nini, akasema yeye hana tatizo na Tumbuju.
Mto wake mwisho ilo jiwe lake liko pale Mto Saburi. Sasa tena inakuwaje tena mambo haya yanakuja tena kama yeye anafika mpaka kwa Stanley huko na Simbizi? Hili jambo ndo linaleta kwa kweli linaleta shida. Halafu ukimuuliza ndo hiyo anaosema kwamba mimi wilaya inajua, na ilifikia hatua mimi nilikuwa nakuja. Akasema unaona kibao haji kwa sababu kishajua ile shamba sio lake. Yaani ana mambo ya kuigiza igiza. Mimi nashukuru Mungu hilo ni
Asante sana. Sio kwao. Ndugu zangu, nilikuwa sijazaliwa. Beacon zimewekwa sipo. Ninachokifahamu ni hiki, kama mtu ana hati na beacon zile zinasoma kwenye coordinates, either umemuuzia au kaweka tu, wewe umepigwa. Haki yako kuipata mahakamani hutaweza, na mahakama ndio inayetoa haki. Kwa hiyo sijui scenario, sijui yaliyotokea yote, lakini mtu akishakuwa na hati mkononi, kama ni kuibiwa umeibiwa, kama ni halali yake ni ya kwake. Sasa mimi ndio maana nikasema sitaki sana kukaa huko, nitashindwa kusaidia watu wangu. Ni meneja wa shamba, ni mfanyakazi wa Al-Nur. Kwa hiyo kile Al-Nur anachotaka anamtuma meneja wake kusimamia. Kwa hiyo anasimamia sio ya kwake, anasimamia kama meneja anayelipwa mshahara. Beacon kupanda ilitakiwa halmashauri ipande na mkurugenzi alishaanza kutengeneza, si ndio? Mheshimiwa diwani naongopa. Huyu yuko kule halmashauri bwana, anajua kila kinachoendelea, ni wa kwenu. Zilishataka kuandaliwa, lakini kwa sababu ya mchakato utachelewa kama unavyojua serikalini, yule jamaa akasema naomba nilete private surveyors, nilete watu private niwalipe mwenyewe, tutengenezeni beacon halmashauri, tutawalipa halmashauri, na halmashauri ikatengeneza wakawalipa. Nafikiri kama sikosei, nisije nikaharibu.
Sahihi.
Ni sahihi? Script ni sahihi?
Sahihi.
Halmashauri ikatengeneza beacon ikazipa na namba, akawalipa Al-Nur akawalipa. Sasa kwenye kuweka, kwa sababu hawa wanasuasua, mambo ni mengi, tunahitaji madawati, tunataka madawa, tunataka nini, kumpandia Al-Nur beacon tunaweza tukatumia hata mwakani. Yeye akachukua private akawalipa. Sasa anayejua shamba ni meneja, ndo Salum. Kwa hiyo katika yote na maneno mabaya na nini, lakini tuelewe katika sura hiyo.
Huyu alituambia kwamba sisi ni kweli alikuwa mtu wa Tumbuju na ameamua kutupa ile eneo Tumbuju sisi tukae kama wana Tumbuju wenzie kwa sababu ameishi hapa. Lakini yeye ni binadamu, anaweza akafa leo kwa watoto wake, bado tabu sisi tunayo pale pale ya kuhama au kwenda kupelekwa mahali kwingine. Sasa hili kwa nini lisiwekwe wazi tu tukajua moja, tukajua kwamba sisi tumejua sasa hivi Tumbuju sio yetu, Tumbuju ya mzungu kwa sababu yeye ana hati miliki ya eneo hili. Kwa nini sasa asitupe tu ukweli kwamba kama ni kweli ana lengo la kutupa, kwa nini asituandikie hata kama hati yoyote ya kufanya hawa mimi ndugu zangu watakaa hapa kwa muda wa miaka 10 wanajitafuta kwenda wanakojua.
Asante.
Kwa maana hiyo, kwa sababu huu ni mwaka wa uchaguzi nani kwamba serikali ya vijiji na vitongoji, na onee kuja uchaguzi mkuu, kwa sababu yanaweza yakawa maneno ya kisiasa kutoka sisi. Zikipita chaguzi mbili hizi, mwenyewe anakuja kwa shamba lake hapa na sisi tunaondoka.
Asante sana.
Sasa bora utupe utuweke ukweli tu tunajua.
Asante. Ni la babu yake. Babu alishakufa, si ndio? Naye anaweza akafa leo, mjukuu akaja hapa akasema no, hati hii hapa. Si ndio? Kwa hiyo tunachofanya, ndio maana nikasema, narudia kauli niliyosema, hawapi wananchi, anaipa serikali. Na kuipa serikali ni ili nini? Ili tuweze kufuta ile hati yake, kwa sababu tunayo. Tufute ile hiki alichotukatia, tukipime kwa kupitia hizo beacon, kujua ni kiasi gani, kitengenezewe hati. Kikitengenezewa hati kwamba ni mali ya serikali, sasa mtu mmoja mmoja anaweza akatengeneza wewe ya kwako hapa, tunajua ni plot namba ngapi, mambo mengine yanaendelea, lakini hati itatengenezwa ya serikali kwa hili eneo ambalo atakuwa amelitoa kwa serikali ili wananchi waishi bila bughudha. Kwa hiyo hiyo hati unayozungumza mzee ni lazima tuipate, ndio tutakuwa tumemaliza hii. Na kwa sababu sasa hivi nyie hamwezi, nafanya mimi, basi mimi ndo wakala wenu. Mniombee Mungu inshallah niende kukaa kidogo.
Kwako. Na nashukuru umenipokea vizuri sana tena, na nikarudi huku nikatimiza ya kutimiza. Kwa bahati mzuri au mbaya, si mbaya, mzuri, hukuja kwa sababu maalum, sijui sababu zako, umekuja huyu unakwenda huku, mimi naelewa, lakini nilikuja kwa hekima nikakwambia, mkuu, uende wenyewe katika eneo ukayasikilize, wasikwambie tu watu. Kwa hivyo nashukuru sana umekuja na umepata historia mzuri kabisa, na utakwenda kusema wilayani Tumbuju itokana Tumbo juu. Kwa hivyo nakushukuru sana kwa hekima zako kuja huku na mkutano umekwenda vizuri, tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hivyo tumepokea yote ambayo ulituambia na tumeyakubali na tunasikiliza na tunajua kwamba we kwamba ni mtetezi wetu wilaya hii ya Mafia. Kwa hivyo na wote viongozi wa mkurugenzi pia asikate tamaa, kwa sababu panapo vita ndio vita. Kwa hivyo ni hivi tumesamehe. Kwa hivyo mpaka sasa hivi taarifa maalum, nafunga kikao.
Abdalla Mchande Mohamed, ni mkazi wa eneo la Tumbuju. Niko kama miaka 10 iliyopita na ninamiliki shamba. Shamba liko na mgogoro na mwekezaji, lakini hata hivyo si katika maeneo yake huyo mwekezaji. Sisi mpaka wetu Mto Sabuli, yeye kutoka Mto Sabuli kuelekea upande wa mashariki ndiko liliko eneo lake. Lakini hata hivyo leo amekuja mkuu wa wilaya, tumemueleza ya kwetu, lakini hata hivyo vile vile bado hatuamini kama changamoto zetu zitaweza kutatuka. Kweli kwa sisi, kwa kuwa maskini na hatuna uwezo, hatuna pa kukimbilia.
Tatizo la mwekezaji ambalo mimi naitwa Daudi Kasim. Tatizo la mwekezaji kuingia kwenye maeneo yetu ndani ya kijiji chetu, kuna maeneo ya wananchi ameingia kuweka bikoni zake, ambapo hakuna taarifa ya serikali ya kijiji wala mwenyekiti wa kitongoji katika eneo la kitongoji cha Pwani. Katuingilia mwekezaji bila utaratibu ambao wa kisheria. Ila sasa eneo letu halihusiani na mwekezaji na lina mipaka, na yeye mwenyewe mwekezaji ashasema mwenyewe kwamba sina ugomvi na kijiji cha Chunguruma, sina ugomvi na kijiji cha Chunguruma. Sasa basi leo kuanzia mipaka yetu tulionayo mpaka inafikia huku kwenye kitongoji chetu cha Pwani, kwa utaratibu ulivyo, sisi haionyeshi kama dalili kwamba yeye ile eneo la kwake, kila mtu ana mipaka yake. Kinachoendelea hapa ni kudhulumiana tu, hakuna kitu chengine. Maeneo yake na bikoni zake toka hapo zamani, mababu zetu akifanya kazi kwenye maeneo, kwenye shamba lake.
Na huyu mwekezaji ambaye tunasema Bwana Salum, tunakutana naye katika mashamba ya watu, tunamuuliza kwamba bwana, wewe mbona unafukia mawe? Kwamba anasema mimi, nyinyi lengo lenu nije na polisi au na ngambo au na jeshi hapa. Kwa hiyo serikali, shamba hii nimepewa wilaya Mafia hii katika sehemu zote mpaka sasa hivi ni za kwangu na ninapima ambavyo vile ninavyotaka. Kwa hiyo sitaki matatizo. Hilo ndio ambalo aliojibu.
Mimi naitwa Amri Haji Mohamed, ni muhanga mmojawapo katika kadhia hii ya ardhi. Ujio wa mkuu wa wilaya yetu sisi tumeupokea, aliyoyazungumza tumemsikia. Mwisho wa kesi yetu ametuambia kwamba maeneo haya ambayo mwekezaji ameingia inawezekana, unaona, kwa namna moja ama nyingine ikawa kuna mawe ambayo ya tangu mwaka 47, unaona. Kwa hiyo na akasema kwamba eneo hili sasa kwa wameongea na mwekezaji ambalo alioingia huku, wameongea na mwekezaji kwamba mwekezaji ataipa serikali, unaona, na mkuu wa wilaya ameahidi kwamba watatengeneza hati ili waifute, unaona, ile eneo la huku ili liwe eneo la serikali ambalo tunaweza tukamiliki sisi. Sawa, sisi tumelipokea hivyo na tunamwombea kila la heri, unaona, afanikishe hilo. Lakini miaka 4 iliyopita ama mitano, sisi mgogoro tumeanza muda mrefu kidogo, karibu miaka 4 5 tumeanza na huyu jamaa. Lakini kwa kupitia mbunge wetu aliwahi kutuletea waziri na nani tume kutoka kwa waziri wa ardhi. Akaja tukaongea nayo, tukafanya vipimo, tukafanya kila kitu, lakini mpaka sasa hivi mrejesho hatujaupata. Kwa hiyo wasiwasi wetu upo sehemu moja tu, kwamba yale nyuma huko tushafanya, serikali ishashiriki mpaka serikali kuu katika hili, unaona, lakini mpaka sasa hatujapata mrejesho. Na hili alitoa mkuu wa wilaya tumelisikia, tunahitaji mrejesho pia vile vile. Wasiwasi wetu kwamba isije ikawa kama yale yaliyopita nyuma. Endapo tutakuwa tumepata mrejesho kwa haraka, maana imani zetu zitakuwa zimerudi, unaona, katika swala zima ambalo Sisi tu ambalo hii kadhia ambayo tulikuwa tupo nayo.
Kombo Amrani Osman, nimeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Amefika kamati, tume imejiridhisha na kauli iliyotoa kwamba kuna haja kuendelea na tume yetu mpaka kutafuta ukweli uko wapi. Yote aliyozungumza katika mkutano wa wananchi tumeyapokea na tutayafanyia kazi. Kuanzia leo tume inaendelea na kazi zake, na itapofika mwisho itatoa taarifa yatayojiri hapo baadaye.
Kwa jina naitwa Ibrahim Shomari Mohamed Kimbau. Mimi ni mwanakijiji au ni mzaliwa wa hapa Mafia katika kijiji cha Chunguruma katika kitongoji cha Tumbuju. Mimi ninavyofahamu katika swala zima lilivyokuja hapa, mkuu wetu wa wilaya akaja akatutembelea, tunashukuru, kaitikia wito na akatuambia vitu ambavyo anavyovifahamu yeye. Lakini mimi nikiwa kama ni mmoja katika watu wa tume, katika tume watu watano, lakini kuna vitu katika watu watano wa tume na mwenyekiti wa kijiji, kwa ujumla tuko watu wanane. Lakini inanipa mashaka kutokana na umri wetu, umri wangu mimi hapa niliokuwa mpaka sasa hivi nilipofikia. Nimesoma hapa mwaka 70 nikiwa na mzazi wangu, na tuna mzee wetu mzee Kasim ana miaka karibu 91, na baba yangu alifariki mwaka 74, na mtoto wa kwanza katika familia yetu ni marehemu Ayubu Shomari Kimbau, ambao ni kaka yangu mkubwa, ambao nimemkuta mpaka amefariki, Kanali Ayubu Kimbau, lakini sikuwahi kusikia kwamba kuna tatizo lolote kwamba iki sehemu iliyokuwepo hapa ni kuna mgogoro kwamba labda ni shamba la mtu katika eneo letu. Lakini nimeshangaa kwamba mara ya pili na kwanza walikuja wakafyeka, nikachukua polisi kata nikaenda na kijiji kikaja kikathibitisha hakijui chochote. Sasa wamekuja hapa kuweka mawe, kijiji hakijui, mtendaji hajui, na mote nilipita. Wao wamekuja kuweka mawe katika shamba langu. Sasa ili ambalo kaongea mkuu wa wilaya, mimi linanipa mashaka, siko sawa, pamoja na mimi ni kiongozi wa tume. Maana mara ya mwisho alikuja waziri kwa wenzangu wa nyuma waliokuwepo, na alisema kwamba hapa mto Saburi, yeye mwenyewe mwekezaji alisema ndio mwisho wa mipaka yake na hana tatizo lolote la kijiji cha Chunguruma, na hati hapa zipo kuonekana kwamba alitia saini kwa niaba ya huyo meneja wake kwamba hana tatizo lolote na kijiji cha Chunguruma. Sasa leo sisi tuko watu saba tumezaliwa. Hii mimi kwa sababu kutokana na umri wangu sijui kama alilipia kwa, hatuna hati, hatujui kwamba muda gani alilipia kwa muda gani kutoka miaka hiyo, na hatuna ushahidi wowote mpaka sasa hivi, isipokuwa kinachotokea ni maneno tu yanayapo kutoka shamba la mzungu la huku la Simbi.